Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yangu nilikuwa siku zote namuomba Mungu, nasema hivi, kuna siku nitaenda kanisani niseme Mungu ninakushukuru. Siku zote nilikuwa nawaza hivyo, lakini leo imekuwa ni siku ya kipekee sana kwetu, siku ambayo iko very emotional. Yaani kama hujawahi kupata shida hapa duniani huwezi kuelewa, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kupata shida. Kuna ile shida uliyoipata ukasema Mungu ni mimi, basi ni sisi. Lakini niwaambie tu neno moja, wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika milele. Jambo lolote hapa chini ya jua, lolote, hata kama unaliona dogoje, sema naomba nipe neema yako Mwenyezi Mungu. Ukiwa na neema ya Mungu hupungukiwi na chochote. Unaweza ukaona leo nitalala njaa, lakini ikafika saa 12 jioni hutajua kilikotokea, lakini ni neema ya Mungu. Siku zote za maisha yako omba Mungu neema ya Mungu ikuwe na wewe kama sisi ambavyo neema ya Mungu ilikuwa na sisi. Nawashukuru sana sana kwa kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Mungu awabariki sana. Naitwa Jessica Thomas Nassari, ni mke wake Lengai Sabaya, baba ambaye ana imani sana. If faith was a person, ningemtoa huyu baba akuwe yeye ndo mkiulizwa nini maana ya imani, awe Lengai. Lengai ana imani sana na Mungu. Muwe na imani, msitetereke. Ukiwa na jambo lako hata liwe gumu kiasi gani, jua ikiwa giza sana, asubuhi inakuwa inakaribia. Mungu awabariki.
Neno langu la shukrani liko kwenye kitabu cha Isaya 12. Isaya sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Na katika siku hiyo utasema, na kwa kuwa ni neno langu nitajisemea mimi, na katika siku hiyo ya leo nitasema, ninakushukuru wewe kwa kuwa ijapokuwa ulikasirika, hasira yako iligeukia mbali, nawe Mungu umenifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sintaogopa, maana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha nitateka maji katika visima vya wokovu. Na katika siku hiyo ninasema, ninamshukuru Bwana na ninaliitia jina lake, na leo ninayatangaza matendo yake kati ya mataifa. Mwimbeni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya dunia yote. Paza sauti na piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtambulisha Roho Mtakatifu katika ibada hii, ametuzunguka na yeye tumpigie makofi mengi ya shangwe. Na wengine marafiki zangu wameshatambulishwa, nianze kumshukuru sana Mungu kwa unyenyekevu. Sina maneno ya kutosha ya kumwambia Mungu ninakushukuru. Lakini leo mbele zake katika madhabahu hii namwambia kama si Mungu, Israeli na iseme sasa. Leo dunia yote naijue ya kwamba Mungu ndo amefanya kwa kunipendelea. Si kwa akili zangu, si kwa uwezo wangu. Mungu ndo amefanya kwa ajili ya utukufu wake, na nimesimama kwenye madhabahu yake na kumwambia Mungu uhimidiwe milele na milele. Ninazipeleka salamu zangu kwa familia yangu. Wanawakilishwa na mama yangu. Mama yangu ametambulishwa na Jessica mke wangu na dada yangu Neema na familia yake, pamoja na wengine. Nilifika mahali watu kule jela wanakuja kuniona 248 kwa siku moja. Ni upendo wa ajabu na kutisha, nasema Mungu awalipe maradufu. Mama, siku ulikuja jela ukaniambia Baba yako na mama yako wanaweza wakakuacha, lakini kumbuka, ukaniletea Biblia ndogo yenye zipu, ukaniambia anaweza kukuacha, lakini Mungu atakuacha. Mama, ninajua ulipokuwa unapitia, najua maumivu yako. Mungu akubariki sana. Mchungaji baba tulitakiwa kuwa naye hapa asubuhi, nimeongea naye kwenye simu, bahati mbaya alikuwa kwenye sherehe ya maadhimisho ya CCM kimkoa, yuko Monduli, na anawapa salamu zenu, zipokee salamu za mzee Sabaya kwa unyenyekevu wote. Ninamshukuru sana Jessica. Ninamshukuru sana mama. Ninajua mlivyopiga miguu kuja na kurudi, miguu yenu, mawazo yenu mkiwa mmefadhaika. Hata wakati mwingine nikiwa nawaambia itaisha, muamini. Mungu alikuwa ananipitisha kama mama ulivyosema, kwa sababu Mungu alisema kama nisingeweza nisingepita. Nimliweza, ndo maana akachagua nipite na kushinda kwa ajili ya utukufu wake. Mchapieni Mungu makofi mengi. Jessica, wewe ni mfano. Umenipa sababu elfu za kuwaheshimu wakina mama na wasichana. Lakini ni kuwaheshimu tu, huyu ndo mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko Mungu amenibadilisha, nimebaki na huyu mke wangu mwema. Umenipa nafasi ya kujua ya kwamba hata dunia igeuzwe mara ngapi. Alikuwa ananihadisia namna ambavyo nilipofungwa ikachorwa katuni kwamba nitatoka nikiwa mzee natembea na mkongojo. Lakini Mungu wa wanadamu akipanga, sauti ya Mungu ndo sauti ya mwisho. Mungu akubariki sana Jessica. Mungu akubariki sana mama yangu. Mama, Mungu akulinde na akutunze daima. Nguvu zako zisipungue, uendelee kwenda juu kama tai. Sasa hivi unapopiga magoti kuomba, Mungu aseme namlipa huyu mama maradufu kwa sababu ya yote aliyopitia. Dada yangu Neema na shemeji yangu, simama vizuri, pacha wangu. Dada Neema simama basi. Huyo dada hapo ni dokta, ni rafiki yangu, naongea anacheka kwa sababu sisi ni mapacha. Dada, Mungu akubariki sana. Saa nyingine niko jela unanifokea, mbona siombi, lakini nimemwachia Mungu. Mungu akubariki sana dada yangu. Mchungaji Askofu Langasi, nimesimama hapa baada ya kuachiwa huru kifungo cha miaka 30. In fact 90. Nilifungwa miaka 30, 30, 30, 90, lakini inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo siku moja inahesabu siku tatu. Nilikuwa na timu ya mawakili waliokuwa wananitetea mahakamani wakiongozwa na Moses Mauna. Mungu alikuwa anawatumia. Naomba Moses Mauna yuko Dar es Salaam, naomba waliopo wasimame. Fridolin Gwemelo, naomba usimame. Jamani, mpigieni sana makofi huyu mtu. Fauzia Mustafa Akonai, naomba usimame. Mpigieni sana makofi huyu mtu. Pamoja na kule Moshi wakati fulani Emmanuel Ngaiza, naomba usimame. Pigieni makofi. Mebaki yeye na Sylvester. Watu wote walifika mahali wakawatisha kuambia mwacheni huyu afai, amepotea. Nafikiri nguvu za Mungu zikasema sauti yenu haitoshi, wao wakaamua kuendelea na mimi. Mungu awabariki na awalipe maradufu. Leo nimesimama hapa kusema Mungu amenitendea mambo makubwa na ametumia wanadamu. Nilipoenda jela mara ya kwanza tarehe 4 mwezi wa 6, na mnisikilize vizuri, kulikuwa maabusu peke yake 1411. Mwezi wa 6 tarehe 4 2021. Rais wa nchi Mama Samia akaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba msongamano unaondoka, na akawasamee wengine na akawakimbiza jeshi la polisi na akaondoa ubambikizaji. Nimetoka jela kuna watu 180 mahabusu. Ukishindwa kumshukuru jirani yako aliyokutendea wema, hata Mungu anaona shukrani unayompa ni unafiki. Ninamshukuru sana Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan. Kupitia ibada hii huyo mama ajue kwamba kuna watu hawana smartphone wametoka jela kwa kauli yake. Ajue kuna watu wako vijijini waliandikiwa kunyongwa hadi kufa, waliandikiwa miaka 30, na kama si kauli yake paka leo wangekuwa jela. Nataka huyo mama popote ajue ya kwamba vita yoyote anayopigana nayo huko alipo, wako watu ambao hawana hizo simu za mikononi za kupiga kelele, lakini wanapiga magoti wanamwombea mama uendelee kuishi daima. Hata mimi niwaambie leo, kupitia hayo niliyopitia, kama si Mungu kutumika na kumtumia rais wa nchi, si ajabu nisingekuwa nimesimama hapa leo. Mjue ya kwamba tuna rais wa aina yake na Mungu amemtumia kuleta haki na usawa. Mwenye haki anapata haki yake na aliyedhulumu anapata pia haki yake. Muombeeni na Mungu ambariki sana. Jambo la mwisho, natangaza kwenye madhabahu hii. Natangaza kwenye madhabahu hii. Maneno mengi yalizungumzwa. Watu wengi wakadhani pengine nimewakosea. Watu wengi wengine ambao hata siwafahamu nao wakanunua yale maneno wakisema Sabaya ni mbaya. Wakatengeneza cheni kubwa kwa kadiri wanavyoiweza. Nimesimama kwenye madhabahu na kusema kama kuna mtu yeyote nimemkosea na kwa moyo wake wote anajua nilimkosea yeye, mbele za Mungu namuomba anisamehe. Na mimi nasema mbele ya Mungu anaishi hapa, kama kuna mtu yeyote anadhani alinikosea, iwe shahidi, iwe kutengeneza kesi yoyote, iwe alinisingizia, iwe alinisemea uongo, popote nimesema leo kwa kibali cha Mungu nimemsamehe. Na ijulikane leo ya kwamba Mungu wa madhabahu hii amenipatanisha mimi na hao watesi wangu. Kama wataendeleza vita, na iache hiyo vita ipigane, hii madhabahu ipigane yenyewe. Nimenyanyua mikono juu ya kwamba sintapigana na mtu, sintagombana na mtu, nimesamehe kila mtu, lakini atakayeendeleza vita yoyote ya uongo ya kunisingizia, ninaiacha hiyo vita apigane na Mungu wa madhabahu hii. Ninamshukuru sana Mungu. Ninawashukuru sana walioniombea bila hesabu. Ninamshukuru tena sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ninawashukuru sana majaji waliotenda haki bila wakati mwingine kwa kuzongwa zongwa. Thawabu yenu mtaipata kwa Mungu mwenye haki. Huyo Mungu aliyenihurumia na akawatendee na ninyi maradufu, au akawasaidie watoto wenu na familia zenu, si kuwatoa kwenye vifungo vya jela, awatoe kwenye vifungo vya umasikini na utasa wa kila aina. Mungu awaletee upendeleo juu yake kwa jina la Yesu. Mchungaji Kalinga, ninakushukuru sana kunipa nafasi ya kutoa shukrani. Nakushukuru wewe na mama mchungaji. Mimi nilikusikiliza kwenye redio mara moja, kesho yake asubuhi nikaja hapa. Umeniambia mambo mengi ambayo yametokea. Leo nilikuambia siku moja kwamba mimi nitajibu kwenye madhabahu hii ya huyu Mungu. Na leo niwaambie, hakuna cha uganga katika taifa hili, hakuna cha uchawi, hakuna cha usihiri, hakuna cha utaalamu wa Wakaldayo, lakini yuko Mungu ambaye anabadilisha mambo saa yoyote. Huyo Mungu nimekutana naye jela, huyo Mungu nimekutana naye hapa, amenifundisha. Maana kule jela, nakuomba ukae mchungaji, maana kule jela kushoto ni ukuta, kulia ni ukuta, nyuma ni ukuta, mbele ni ukuta. Sehemu peke yake unaweza kuangalia mbali ni juu, ishara ya kwamba ukiwa kule atakayekutoa ni Mungu peke yake. Nimekutana naye uso kwa uso na amenitendea maajabu. Ushuhuda huu si wangu.
Ushuhuda huu ni kwenu, ni kwa viongozi wenzangu, watumishi wa serikali, wabunge, ninyi waheshimiwa madiwani, mjue ya kwamba waganga wameshafeli, lakini yuko Mungu wa taifa hili anayotenda kazi. Ninaomba kumtambulisha kwenu baba mkwe wangu Mzee Thomas Nasari. Kwamba tu mzee usimame hapa hapa, sogea kidogo hatua moja tu. Mchungaji, nilipokuwa jela huyu mzee walimfuata na mama wakamwambia, mtoto wako ameolewa na jambazi, amepotea, achana naye. Yeye akasema atakachoamua ameamua. Kumbe nikaja kugundua Mungu ndo alikuwa anasukuma hayo maneno ndani yake. Mzee, Mungu akubariki sana. Unajua wakati mwingine nikija pale nyumbani mzee hatuongei kwa sababu utaratibu zetu wakwe, ukipita hivi ndio unaona na mara nyingine napita huku ili usione nimekosea, ukaniambia ukamwambia badilishe mawazo. Kwa hiyo sio nakukwepa, lakini leo mbele za Mungu niseme umenifaa sana na Mungu akubariki sana. Salamu hizo ziende kwa mama yangu, angetakiwa kuja mama yake Jessica anaumwa mguu, ulienda kumuona kuhani na kushukuru sana.
Hii ni bendera ya mbinguni ambayo itasababisha popote unapokwenda na dunia yote utakakokwenda inakutangaza wewe uko huru kwenye ufalme wa Mungu na unaweza fanya chochote kwa mamlaka ya Mungu. Unanielewa vizuri? Na ya mwisho, hichi kitambaa ni crazy color. Naomba niletee. Hichi kitambaa ni crazy color. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya hii crazy color, popote, yani hii kitambaa nikiweka katikati yenu pale hivi tu wote mtakiona tu, si ndio? Mungu anaamua kudhihirisha tena, kukuthibitisha tena. Mimi pia zamani nilipokuwa nasikia vyombo vya habari, nilishaingia ndani yangu kwenye akili yangu nikajua Sabaya ni gaidi, jambazi sugu, muonea watu, kwa mujibu wa vyombo vya habari. Kuna kipindi fulani, kuna kesi ya mwisho ile wakati navuma ile, nikasikia msukumo ndani yangu nimuombee. Mimi sikuwa simjui, nasikia kwenye vyombo vya habari. Nikaanza maombi na muombea. Na mpaka nikamwambia mke wangu, mbona niko namuombea mtu afu mimi na vya siasa mimi vitu viwili tofauti. Why namuombea? Akaniambia wewe ti Roho Mtakatifu. Nikawa naendelea. Siku ya siku nimekuja kumuona, tunaona ana kwa ana, nikasema aya, kumbe ni hivi. Tumeonana na tukaanza maombi pamoja. Sasa wakati nilikaa naye nikaelewa huyu sio jambazi, bali ndani yake ni mtumishi wa Mungu. Hashiki maiki kama sisi, asimame madhabahuni, lakini atapaza sauti kokote duniani kutetea haki za watu kwa sheria za nchi, kwa ufahamu wake, kwa weledi wake, kwa akili zake na kwa vyovyote. So hilo jina la ugaidi waliomuita ni wale waliomtafsiri kwamba ni gaidi. Na kila mtu anapomtazama mtu anaweza kumjaji na akampa jina analojisikia. Ila mimi leo nimesimama nikithibitisha na kusema huyu sio gaidi, bali ni mtumishi wa Mungu. Nikagundua ana uchungu wa kutumikia watu. Ana uchungu wa kutumikia watu. Na ndipo niliongeza bidii ya kumwambia Mungu, basi fanya jambo. Najua wako wengi wanaomwombea, lakini kila mtu ana sehemu yake. Haleluya. Mungu afanye jambo. Na mpaka sasa ninaomba Mungu afanye jambo. Na Mungu ameniahidi hata nyamaza. Mungu kukuinua sio lazima uteuliwe na Mheshimiwa Rais. Anaweza kukuinua kwa njia yeyote aliyoikusudia yeye. Lakini kuingia kwenye mfumo wa serikali Unaweza teuliwa na Mheshimiwa Rais ama ukachaguliwa na watu ama ukachaguliwa na chama, chochote kitakachotumika, lakini Mungu ameamua kukuheshimisha tena na kukuinua tena. Jinsi kitambaa kinaonekana popote nikikitupa saa hii kinaweza kuonekana. Jina lako leo nataka niliombee lijulikane na kuonekana mataifa yote, lijulikane Tanzania na dunia yote. Mahali popote utakapokwenda, mbingu zikawe na wewe. Mungu alinitoa mimi vijijini, akanileta mjini, akanifanya kwa mtumishi wake. Alinikutanisha na mtu aliyetokea Kongo ambaye sijui, na hata tukikaa akiongea lugha yake na mimi nikiongea lugha yangu hatuelewani, lakini alimfanya ajifunze Kiswahili na akaongea Kiswahili na mimi nikaelewana naye. Leo akanifanya nimekuwa mchungaji, ninaongoza maelfu ya watu na ninatumikia watu kutoka kijijini nilikokuwa sijulikani. Huyo Mungu alinifanya hivi, Mungu wa baba yangu Nabii Elisha atakuinua na kukufanya ujulikane kote. Nimetamka leo ni tarehe 4 mwezi wa pili 2024, yatatimia haya na dunia yote itakuja kuelewa katika kizazi hiki kuna wana wa manabii na kuna wana wa nabii na kuna mwana wa nabii. Alisema na imetokea. Naomba nikukabidhi hichi kitambaa. Usipomwacha Mungu, Mungu atakuheshimisha. Kokote utakapokwenda duniani, utambue Mungu wa hii madhabahu anakuheshimisha na anakupigania vita. Ninaona vitu kama miali ya moto ndani yako. Mungu ananiambia hakuna adui atakuwa na nguvu ya kukushinda. Yeye Mungu atakupigania na atakuinua na atakuheshimisha. Mungu wa baba yangu Mtume na Nabii Dr. Elisha Mulimbi, nimetii neno lako. Nimemkabidhi ndugu huyu kitambaa hiki leo, nami ninaita nguvu yako na uwezo wako uliomtoa Yusufu gerezani na akawa waziri mkuu. Na huyu pia alikuwa gerezani, na huyu Mungu umemtoa na akashinda kesi zote. Ukamuimarishe tena na ukatumie mamlaka ambazo wewe Mungu unazijua za kumfanya ainuke tena. Najua ni mtu muhimu katika nchi hii, miongoni mwa watu wa muhimu. Najua ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais mahali popote. Wako wengi wanaweza kufanya, lakini huyu naye ni mmoja wao. Ninaomba Bwana usinyamaze kwa ajili yake, muinue na umuheshimishe tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakubariki tangu leo, uingiapo na utokapo, mataifa yatambue kilicho ndani yako, mamlaka zitambue kilicho ndani yako, na nguvu yote iliyowahi kukuhukumu Mungu aiweke chini ya miguu yako, na damu ya Kristo ikutetee siku zote. Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba baada ya kusema haya nikusihi mke wake, endelea kushinda vita. Endelea kushinda vita. Hakuna aliyewahi kuinuka bila kupigana. Hakuna aliyewahi enda kwenye nafasi iliyo wazi. Hakuna aliyewahi kwenda kwenye cheo kilicho wazi. Kila cheo kina mtu, na hauwezi kufika kama hujapambana. Simama na imani ya Kristo. Mungu atakunyang'anyia cha kwako na atakupatia. Mungu atakunyang'anyia na atakupatia ukiwa upande.